Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ardhi ya Tanzania si ardhi ngeni kwake kama nilivyokujulisha kwa mwanzo, akiwa amefanya kazi Simba Sports Club, lakini Afrika Mashariki alifundisha AFC Leopards ya nchini Kenya kwa zaidi ya msimu mmoja. Kwa hiyo anafahamu vizuri sana mazingira ya Afrika Mashariki, lakini kutoa wasiwasi tu, hiyo inaweza isiwe sababu ya yeye kupata matokeo moja kwa moja. Wakati ambao alikuwa anafahamu mazingira haya na nyakati ambazo pengine alifundisha soka Tanzania, si nyakati ambazo ni hizi. Wachezaji wanabadilika, viongozi wanabadilika, makocha wanabadilika. Kwa hiyo hata system ya uchezaji inawezekana kuwa imebadilika kwa asilimia kubwa, pengine labda culture na mazingira na namna ya uishiji ambayo ipo ndio kitu pekee ambacho anaweza akanufaika nacho kwa kuifahamu vizuri hali ya hewa, lakini pia kuyafahamu baadhi ya mazingira ya soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini hiyo tu sio sababu ya pengine ya yeye kuwa outshine Yanga kwenye uwanja wa nyumbani. Yanga ambao msimu huu kwenye michuano yote kuanzia preliminary stage ama hatua ya kwanza mpaka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho hawakuwahi kupoteza mchezo wowote kwenye uwanja wa nyumbani. Tumaini lao, takwimu zao, matarajio yao inawezekana yakabakia vile vile na kutopoteza mchezo wowote, dhamira yao ikabakia kwa vile vile kuhakikisha hakuna mchezo ambao wanaopoteza kwenye ardhi ya nyumbani. Young Africans kwenye michuano ya kimataifa msimu huu sana kwenye michuano hii, though hawajawa na takwimu nzuri kwenye michezo ya ugenini, lakini uwezo wao ambao wameonyesha kwenye michezo ya nyumbani na kwenye hatua za makundi inawezekana ndio siri ambayo inawafanya wakajiamini sana. Ni timu ambayo wana confidence muda wote wanapocheza, ni timu ambayo wameonyesha nidhamu kubwa sana kwenye michuano hii Afrika 2022 23 almaarufu kabisa kama CAF Confederation Cup. Yanga ambao walifanikiwa kutinga hatua hii kwa kuziondosha timu mbalimbali kwenye makundi, TP Mazembe, Real Bamako, lakini walikuwa kundi moja pia na US Monastir kwenye kundi lao ambalo Yanga waliongoza kwa alama 13. Wao kama vinara wakacheza dhidi ya Rivers United na wakafanikiwa kupata ushindi ambao uliwaleta moja kwa moja kwenye hatua ya nusu fainali. Mchezo ambao ulifanikiwa kuwaleta kwenye hatua ya nusu fainali. 10. Na mnaweza kuona huyu mchezaji jezi nambari 10 mgongoni, jezi nambari 10 mgongoni anayefahamika kwa jina la Ranga Chivaviro ndiye top scorer wa timu hii ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini akiwa amefunga mabao matano kwenye michuano hii kama ilivyokuwa kwa mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele, lakini pia ana mabao takriban 10 kwenye ligi yao ya Afrika ya Kusini akiwa na mabao 10 kwenye ligi yao ya nyumbani Afrika ya Kusini. Ni mchezaji wa kuchungwa kweli kweli, ni mchezaji hatari kweli kweli, jezi nambari 10 mgongoni, lakini akiwa uwanjani anavalia jezi nambari 8. Show yake imekuwa kubwa, amezungumzwa sana, ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye timu yake ya Marumo Gallants. Ni raia wa Afrika ya Kusini, kwenye ligi yao yuko nyuma ya Peter Shalulile mwenye mabao 14 na yeye ana mabao 10, ndiye top scorer nambari 2 msimu huu. Licha ya kwamba timu yake iko kwenye hatari ya kushuka daraja, lakini yeye ameendelea kuwa sehemu muhimu ya kikosi hicho akiwa na mabao 10 ambayo ameyafunga mpaka muda huu tunazungumza kwenye ligi yao, lakini pia mabao matano kwenye kombe la shirikisho. Anafahamika sana kama Ranga Chivaviro, mzaliwa wa Afrika Kusini akiwa na umri wa miaka 29, mchezaji hatari kwelikweli. Msimu uliopita pia alifanya vizuri sana, takwimu zake zinaonyesha alimaliza msimu wa ligi ya Afrika Kusini akiwa na mabao 12. Hiki ni kikosi kizima ambacho kimefika leo akifanya mazoezi wakijiandaa chini ya kocha Dylan Kerr, kocha wa zamani wa klabu ya Simba. Ana mbwembwe kwelikweli. Kocha ana tatu zake miguuni za kutosha, lakini pia wachezaji na huyu kocha ambaye alifundisha klabu ya Simba hapo miaka kadhaa ya nyuma, ni zaidi ya miaka 8 sasa imepita tangia Dylan Kerr ameondoka kwenye ardhi ya Tanzania akaelekea zake South Africa alikokuwa ambako kwa sasa anawafundisha Marumo Gallants, ndiye kocha mkuu na leo yuko nao kwenye ardhi ama kwenye uwanja ambao amekwisha kucheza tayari mara kadhaa. Kocha Dylan Kerr pamoja na kikosi chake kizima cha Marumo Gallants.
Hii leo wana train kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni maandalizi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao ambao unapigwa kesho majira ya saa 10 kwenye dimba hili hili dhidi ya mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africa. Imekuwa ni takwimu nzuri, imekuwa ni wakati mzuri ambao timu hizi zinaenda kukutana. Kila mmoja alikuwa kinara kwenye kundi lake ambalo alikuwa kinara. Marumo Gallants wakimaliza kundi lao na alama 12, Dar es Salaam Young Africa wakimaliza kundi lao na alama 13. Mara baada ya hapo walicheza robo fainali, wote wawili wakifanikiwa kufanya vizuri kwenye hatua hizo, na sasa wanaenda kukutana kwenye mchezo wa nusu fainali wakiisaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara nyingine tena. Tutakuletea mtanange mzima, maelezo mazima kuelekea mchezo huo siku ya kesho, lakini pia leo tutakuletea mazoezi haya kuanzia muda huu wanapoanza mpaka watakapofikia tamati. Ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo wa kufurahisha ama mchezo wa kuvutia kwelikweli, ama ni mchezo ambao unavutia kwelikweli na kusubiriwa na watazamaji wengi, lakini pia wapenda soka wengi sana kutoka Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Ni timu nne pekee zimesalia kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa kutoka Tanzania, lakini Marumo Gallants Young Africans msimu huu walipofanikiwa tu kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, wakaenda moja kwa moja mpaka hatua ya nusu fainali. Ni rekodi, ni historia imewekwa kwa upande wa Tanzania na matarajio ni mengi sana kwa Watanzania ambao wanapenda soka na kwa wapenda soka wote. Pengine kuona timu ya kutoka Tanzania ama kutoka ukanda huu ikifuzu kwenye siku za hivi karibuni kwenye hatua ya fainali. Kama Young Africans watafanikiwa kufanya wonders, itakuwa ni jambo jema sana kwa nchi Afrika Mashariki, lakini pia Afrika Kusini na Kati. Inakuwa ni moja kati ya timu chache ambazo zimefanikiwa kufika kwenye hatua hiyo. Inawezekana ikawa ni maendeleo ambayo wananchi wanajipiga kifua, lakini Watanzania kwa ujumla pia wakashangilia kwa namna ya kitofauti. Hali ambayo wanayo mashabiki wa Yanga kwa sasa, unaweza kuelewa wako kwenye wakati mzuri sana, wanafurahia kile ambacho timu yao inakifanya. Hawa hapa wageni wao Marumo Gallants waliwataka sana na hatimaye Marumo Gallants wamewadia tayari kabisa kuvaana na wananchi kwenye dimba hili hili kesho Benjamin Mkapa. Tutakuletea maelekezo, tutazungumza nao mashabiki lakini pia wadau mbalimbali na viongozi kuhusiana na mchezo huu, ikiwemo kuwapigia simu siku za jioni, lakini pia kesho asubuhi kwenye.